Ni vingi. Mimi sasa hivi sishibi, nachoka kutafuna tu. Sio kwamba utajua kwamba nitakaa nitashiba, umri wangu ushaenda. Ninachochoka ni meno yanachoka kutafuna. Sikia, nenda dukani pale.
Unamwangalia nani? Shida wewe unadharau. Yaani ukiambiwa ufanye haraka basi utachukua muda utaingia hapo utoke na nini utatupa mara kitenge ufanye hivi. Mwenzangu nimejiandaa toka muda mrefu tu nimekula suti na nini hapo baba mkwe. Akiniona na kikoti changu naweza kusema mimi na hela.
Hii sidiria kwani iko wapi?
Zangu nini na nini basi.
Nilianika sidiria hapa jamani.
Na?
Nilianika sidiria yangu hapo kwenye kamba pamoja na nguo hizi hapa. Sidiria sioni, nguo nimezipata. Kwa nini wameiba sidiria, nguo zangu zote wameacha?
Yaani hii CD ulivyoweka pale ulibana kibanio au unasema tu?
Mume wangu angalia, kibania hivi hapa. Nguo zote nimekuta zimebanwa. Sidiria tu ndo haipo pale.
Bwana, itakuwa mpepo uko na upepo bwana. Wewe nenda, kwani wewe unasidiria moja? Nenda kwa tutaitafuta, fani kwanza haraka.
Nilibana na kibanio lakini sidiria ndo haionekani.
Tutaitafuta ishidilia. Wewe una kaza ni ishidilia moja tu. Labda mpepo uko na upepo wa kisulisuli. Kuna kunguru hapa wanapenda kweli shidilia. Kunguru mmoja nilimuona pale. Hata kwa huyo. Fanya haraka bwana.
Nakuja.
Hapo kidogo baba mkwe ataniona kidogo. Na mimi nimekula suti na nini? Hapa tunaona kweli kapata mkwe. Fanya haraka bwana. Yaani unachotaka mimi nipige mguu kwa hapa niingie ndani. Sasa tukiingia humu ndani najua tutachelewa tu. Ukawi kusema kwa bwana wangu na nini? Masuala yetu. Najua ndio maana.
Nakuja.
Haya twende. Ah jamani, mke wangu anamkia jamani.
Twende, twende.
Ah, tangulia mbele mimi nikanyunyuke. Baba mkwe.
Naam.
Karibu bwana.
Nashukuru sana vijana wangu, asante sana.
Hapo ndo nyumbani kama mnapaona. Mtaani kwetu.
Nimepaona pamekaa mazingira mazuri tu hapa.
Ndio.
Ndio bwana Nyau. Umependeza namna hii.
Ni kweli pesa nazo zinachangia.
Mnakula nini vijana mjini hapa?
Samaki samaki sangara na nini, vitogo vitogo tunachanganya na kunde.
Ndio mnavyokula hivi. Ndio maana mmenenepa namna hiyo.
Asa.
Midevu vavaga.
Hata mwanao muona kanenepa.
Mwanangu mimi hajanenepa. Hali uliyomchukua sio hii. Mimi nashangaa kumuona yuko hivi. Sijui kinachomsibu nini. Eti mwanangu, ndivyo alivyokuwa, ulikuwa uko hivi kutoka kule kijijini kuja huku. Harusi tumesherehekea kule kwa gharama kubwa kule kijijini. Watu wamekunywa mpaka wamesaza na umeondoka na mwili mkubwa tu.
Mwambie baba.
Mimi nashangaa leo nakuja hapa mwanangu nakukuta nyonde nyonde, mkwe wangu namkuta midevu vavaga, kafurahi kabisa, utafikiri meneja vile.
Yaani baba mkwe, ni kwamba ni kweli huyu alikuwaga mnene tu siku mbili hizi zilizopita, juzi na majuzi alikuwa mnene. Lakini jana atukula, nafikiri ili jana ili na leo ndio mashavu haya yameshuka.
Eti mwanangu, wewe unakosa kula humu ndani?
Jana tumeshindia maji mpaka asubuhi.
Mpaka asubuhi.
Mpaka sasa hivi unavyoona mimi mwanao baba sijaweka chochote.
Yaani baba mkwe akisema ajala chochote mimi nakuwa nashanga kwa sababu gani?
Naam.
We kipindi unakuja nilimtuma akanunue maharage ndiye pale anachemka pale. Kwa hiyo songo ugali na nini tutukula mashavu yake atarudi kama kawaida tu.
Maharage yenyewe kaenda kukopa. Ana deni karibia 15,000 anadaiwa hajalipa. Ndio maana tunashindwa hata kwenda kuchukua vitu
We. Baba mkwe umesikia? Mimi nampenda sana mke wangu. Yaani mimi anavyoongea hivi moyo unaniuma. Kwa nini anizungumzie mimi mabaya?
Muongo.
Sasa sikilizeni. Ina maana wewe unampenda huyu bwana kwa kumlisha mlo mmoja kwa siku, au unampenda huyu bwana kwa kumfoji umtumie tu? Maana vijana wa siku hizi mpaka nasikia kuna kitu kinaitwa mkongo. Sijui mnatumia mkongo, sijui mnatumia nini, mkishaanza mambo yenu kushuka mshuke haraka nasikia. Au kuna lingine mwanangu linakusibu zaidi ya hayo?
Baba. Kingine baba, huu mtaa kuna rafiki yake huyu hapa Ananikosesha mimi amani kabisa. Mwambie mwenyewe akwambie.
Rafiki yake na huyu. Huyu bwana rafiki yake gani ambaye huyu bwana mtoto wangu mimi anamkosesha raha?
Anamjua mwenyewe.
Rafiki yako gani wewe?
Wewe ngoja mgeni aondoke.
Mwambie
Ah, yani faza ni kwamba huyu rafiki yangu anamzungumzia. Mimi nilishawahi kumwambia kwamba bwana yule anaitwa Mkojani, rafiki yangu mwenyewe.
Anaitwa Mkojani.
Huyu bwana nilisoma naye.
Ndio.
Alishawahi kupata tatizo, alidondoka chooni. Kwa hiyo kadondokea kisogo, kafikia kisogo. Sasa hapo kwenye ubongo hapo kuna kitu kwa ndani kinaitwa spinal cord. Hichi kilishituka. Sasa baada ya kushituka kimtengeneza kitu kama kitobo hivi. Sasa kila muda kile kikiingia upepo tu akili yake inabadilika yule. Sasa alisemaga huyu mke wake. Mimi nilienda kumtambulisha sema mke wake.
Anataka aolewe na mtu mwingine?
Si kweli, lakini ubongo wake ulifanyaje? Utingani. Juzi kati hapo kamfuata hapo kamtongoza.
Huyo Mkojani huyo.
Huyu bwana ubongo wake ulifanyaje? Utingani. Nikamwambia bwana mvumilie huyu mtu, ubongo wake wako nitingane muda mwingine.
Ndio.
Sasa yeye ndio kukosa kuvumilia na nini, hana raha, ndio nakuta masaa bwana teremka tu yenyewe.
baba, sikiliza.
Niambie mwanangu.
Mtu ambaye akili zake hazipo anaweza kuiba sidiria?
Hawezi.
Anaweza kuchota mchanga?
Hawezi.
Sasa anasemaje akili hana?
Ah, kwenye hilo sawa. Kwenye hilo kweli ndio alichota mchanga wetu kaiba na sidiria mke wangu. Huyu Mkojani mwenyewe.
Ameiba shidilia ya mtoto wangu.
Na kama sio uchawi ni nini?
Ni uchawi huu. Huu ni uchawi kabisa huu. Haiwezekani kabisa. Alafu huyu bwana baada ya kuniambia toka kwanza anapita pinda. Yeye anatakiwa aseme ule ukweli. Yeye anapinda pinda tu maneno, hataki kunyosha. Nasema kipi kinachomsibu mwanangu? Ananiambia oh, hapa tumekula mlo wenyewe ndio hivyo, unajua tena hapa tunakula mlo mmoja tu kwa siku. Kumbe mwanangu anachezewa chezewa na watu wa mtaa huu, wewe unayajua yote. Mwanangu anazoofika, huji kuzungumza chochote, eh? Hebu niambie nani anayekusumbua, watu wangapi ambao wanakusumbua kijiji mtaa huu? Unipe majina yao matatu. Mimi nishachukia zaidi. Nipe majina yao matatu.
Sasa hapo sijaelewa ba mkwe.
Eh.
Unataka kumfanya nini huyu bwana?
Mimi nataka tu majina yao niyajua watu vidume vya mtaa huu.
Mwambie
Nataka nijue vidume vya mtaa huu, mtaa huu vidume. Ambapo hao vidume ndio wanaosumbua sumbua watu katika mtaa huu. Mimi nataka niwafahamu. Majina nyingine, majina yake matatu yanatosha.
mtajie.
Yule bwana
Ndio.
anaitwa Mkojani. Hili la kwanza. Baba yake anaitwa Darweshe.
Sawa.
Babu yake anaitwa Tarabushi.
Tarabushi.
Ndilo kweli hilo jina mume wangu?
Ndio majina yake haya. Basi usiwe na wasi. Nimeshachukua hayo majina. Nyinyi hiyo kazi niachieni mimi. Hawezi kumchukulia nguo, hawezi kumchukulia nguo ya ndani mtoto wangu. Na wewe mkwe wangu, mtoto wangu anachukulia nguo ya ndani, wewe unanyamaza. Hata kuja kuniambia kuna kunipigia simu unashindwa. Bwana huku mtaani kwetu kuna uharibifu umetokea. Inaelekea kwamba wewe na bwana Mkojani nyinyi mna urafiki wa muda mrefu.
Babu ndio huyu Mkojani mwenyewe korofi.
Naam.
Alikuwa rafiki yangu lakini siku hizi si rafiki yangu.
Mimi sinaga urafiki na machizi, usinizoezoee. Mimi na urafiki.
Huyu bwana ndio bwana Mkojani. Ndio anayeleta shida katika mtaa huu. Ndiye anayesumbua sumbua watu.
Huyu bwana.
Ndiye aliyechukua shidilia ya mwanangu.
Si kuchukua shilingi tu. Huyu alikuwa anamtaka na mwanao, yani sisi mimi na yeye tumuone pamoja, yani kwamba tuchanganye, yani hapo
Wewe bwana vipi, mbona unasumbua sumbua watu mtaani?
Safi bwana.
Jinsi ulivyo hali yako, uko taazima, mtu unaonekana una akili timamu. Matokeo yake unakuja kuvaa vitu ambavyo wala vieleweki. Inakuwaje shehe wangu?
Inakuwa kwa kumwagiliwa. Wewe bwana, wewe mtu mzima mwenzangu, lakini na wewe huna akili. Hivi unadhani hao walichokwambia vyote una 100% na umeitwa wewe ndio niogope labda au ni nini? Yaani nyie mnanitisha. Mmeenda kumleta huyo mzee wenu niwaogope. Sinaongea na wewe.
usimuogope. Huyu yani hapa akitaka mapambano mimi naweza. Bamu, fanya kazi yako.
Naam.
Mimi nitamlinda mke wangu.
Wewe unasemaje? Unatakaje?
Huyu laini kabisa, unaweza hata kumchukulia kilainishi ukampatua pasua huyu ukamweka pembeni ukamtawanya tawanya. Sasa wewe kijana unajifanya kwamba ni kijana wa mjini, umezaliwa hapa mjini.
Ah. Ah.
Maana nimekusikia kauli zako unajiita wewe kijana wa mjini.
Ah.
Umezaliwa hapa mjini, mambo yote ya mjini unayajua.
Aha. Nayo Ah.
Mimi na wewe, shehe, shehe,
Ah. Shehe. Wewe utafanyaje wewe?
nitakachokufanya mimi na wewe, kama unajifanya mjanja katika huu mtaa hapa mjini, tutakutana mimi na wewe nani zaidi?
Ah. Ah. Aha. Napenda hiyo. Sasa ni hivi. Ah. Wewe kama unataka kuniroga mimi usipate tabu kutafuta majina yangu.
Mimi naitwa Mkojani bin, andika kama una message. Naitwa Mkojani bin Aya, nzuri.
Na nukuu sio kuandika.
Naitwa Mkojani bin Darwishi Tarabushi. Hayo ni majina ya upande wa ubabani. Upande wa umamani mamangu anaitwa Chituntu. Kwa hiyo ukitaka kuloga kwa jina la mama tumia hilo Chituntu, ukitaka kuroga kwa jina la baba tumia hiyo Darwish. Na tupeane siku 3 au 4. Ukishindwa wewe na nitafanya mimi. Umeelewa?
Mimi nishakupata tayari na nishatia humu majina yako yote.
Chizi wewe.
Mimi chizi basi wewe utakuwa chipsi na tutaonana hapa mjini.
Sawa. Nitakuonyesha wewe.
Utanitambua vizuri. Kama wewe mchawi utatuona mimi na wewe tutajuana nani mchawi.
Nitakuonyesha wewe. Nitakuonyesha.
Usionee watoto wangu, utajua kuona watoto wangu mimi sipendi. Twendeni mimi hebu nisindikizeni huko.
Nitakuonyesha.
Mume wangu wewe unataka.
Mwacheni mambo ya puuzi puuzi.
Nitakuonyesha wewe.